Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala la fashion and design. Kwa hiyo wapendwa wangu, napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kucomment na kulike na kushare ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Na siku ya leo mpendwa wangu, nimeandaa mishono ya aina mbalimbali. Nahitaji komenti zenu hapo chini kwa mishono ambayo mtakaokuwa mmeipenda ili iweze kuingia top 10 ya kuweza kutufungia mwezi wa sita na kutukaribishia mwezi wa saba. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya siku ya leo ni kuweza kupiga kura mshono ambao utakaokuwa umeupenda hapo. Unaweza kuweka comment au pia unaweza kuweka like ukisema kwamba mshono huu nimeupenda, nahitaji kuingia top 10 yaweza kutufungia mwezi wa sita na kutukaribishia mwezi wa saba. Nimeweka mishono ya aina mbalimbali ikiwemo mishono ya outfit mbalimbali, lakini pia kuna mishono ya kacha, vile vile pia kuna mishono ya magauni marefu, magauni mafupi, mishono ya wedding mbalimbali nimeweza kuweka siku ya leo, maana siku ya leo tutakuwa tunapiga kura mishono ambayo tutakuwa tumeichagua sisi wenyewe ya kuweza kutufungia mwezi wa sita na kutukaribishia mwezi wa saba. Mwezi wa saba ndio huo unaanza, na unaanza na mambo mazuri sana, unaanza na vitu vya moto, unaanza na vitu bam bam. Kwa hiyo mpendo wangu, tafadhali endelea kufuatilia TZ Fashion, uwe mjanja, uwe wa kwanza kupata mishono ya kijanja kabisa. Natumaini naongea na mdada, naongea na mama, naongea na binti. Karibuni sana tuweze kuangalia mishono hii ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo, lakini usisahau kupiga kura kwa mshono utakaokuwa umeuvutia sana. Haya mpendwa, tunaanza na mshono wetu wa kwanza, ni short dress. Angalia rangi zake zilivyoweza kupangiliwa hapo. Huu ni mshono wa batiki, ni mzuri sana na unapendeza sana, na sasa hivi mshono huo uko kwenye on top na una trend. Ni mshono wa kwanza, naweza nikasema kwamba ni mshono wa kwanza sasa hivi ni ambao una trend na umependwa sana. Na vile vile pia kuna mishono ya harusi tunaweka hapa. Kwa hiyo mshono wote utakao kuwa umekuvutia, please naomba weka like au unaweza kuweka comment ya kuvikopa kopa vingi sana hapo au vimotomoto kusema kwamba mshono huu nimeupenda, nahitaji uingie mshono huu uingie katika top 10 ya kuweza kutufungia mwezi wa sita. Nimeweka aina nyingi za mishono hiyo hapo ambayo tunaiona hapo, hiyo rangi zake zilivyoweza kutulia, kuna red, kuna green, kuna blue, kuna orange. Kwa hiyo ni aina mbalimbali za mishono mizuri ambazo zimeweza kutufungia mwezi wa sita na kutukaribishia mwezi wa saba. Kwa hiyo kuna mishono kama hiyo hapo, black color nilishazungumza kuhusiana na mishono ya black color. Haya, mshono kwa chia mgongo wazi jamani, tunauona hapo ni mzuri sana na umeweza kupendeza sana. Kwa hiyo nahitaji comment hapa kuniambia kwamba mshono gani utakuwa umeweza kuingia top 10. Kwa hiyo utakapokuwa unakaa kimya, mpendwa wangu, utakuwa unakosa mambo mengi. Nataka tushirikiane kuweza kuichuja mishono ile mibaya tuweke pembeni, tukaribishe mishono mizuri, tuseme kabisa mishono hii hapa ndio mishono ambayo imeweza kuingia top 10. Nataka nipange makabati yenu wapendwa wangu. Ukiwa TZ Fashion utaweza kupanga kabati lako la kuweza kuvaa mishono mizuri, mishono ya kisasa. Kwa hiyo ukifuatilia TZ Fashion mpendwa wangu, utaweza kupangilia kabati lako la nguo. Na pia nitatoa program ya kuweza kutembelea makabati yenu ya nguo jamani. Kwa hiyo wapendwa wangu, msiache kufuatilia TZ Fashion. TZ Fashion tuna mambo mazuri sana. Tunajifunza, tunapanga mishono mizuri ambayo inatoka. Unachotakiwa tu kukifanya, kama hauja subscribe, subscribe. Lakini kama pia hauja comment, please comment kuchagua mshono gani hapo utakuwa umeingia katika top 10. I mean kwamba mwezi wa saba tutakuwa na mambo mazuri sana. Mwezi wa saba nataka tuanze kutembelea makabati yenu jamani, wapendwa wangu. Wale wapendwa wangu wote ambao wananifuatilia, wananisupport, nataka tuanze kutembelea makabati yenu. Nataka tuanze kufungua. Tukiyatembelea hayo makabati, Tunakuwa sasa tunaanza kuyapanga upya. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatembea kabati moja baada ya nyingine, tutakuwa tuna yapanga upya. Kama unapenda short dress au long dress, au unapenda mishono ya stara, unapenda kutoka outing, hujui. Sasa mpendwa wangu, mwezi wa saba usikupite kabisa mpendwa wangu. Ukikupita mwezi wa saba mpendwa, umekosa mambo mengi sana. Kwa hiyo mwezi wa saba baki hapa hapa TZ Fashion. Subscribe, kuna masurprise ya mwezi wa saba mpendwa wangu. Tunafungua kwa shangwe. Tunafungua mwezi wa saba kwa mambo mazuri. Kama unataka kupangiwa kabati lako kutoka Jumatatu mpaka Jumapili na TZ Fashion, mpendwa, sasa hii ndio fursa yako ya kuweza kupangiwa kabati lako la TZ Fashion. Kwa hiyo tutakuwa tunapanga makabati hapa hapa TZ Fashion. Unataka kupangiwa kabati, please comment hapo, niambie kwamba nataka nipangiwe kabati langu. Basi na sisi tutakifanya, tutaweza kukupangia makabati yako kuanzia muonekano wa kiatu, muonekano wa mavazi, muonekano wa vilemba, muonekano wa nywele. Kwa hiyo mpendwa wangu, tuna mambo mazuri sana. Ewe binti, ewe mama, ewe dada, tafadhali fuatilia TZ Fashion. Mwezi wa saba usikupite. Mwezi wa saba una mambo mengi sana mazuri, una masurprise kama yote. Kwa hiyo mpendwa wangu, tafadhali usikupite mwezi wa saba. Lakini before hatujaanza mwezi wa saba, nataka tu comment hapo, tuchague mishono yetu mizuri ambayo imeweza kutufungia mwezi wa sita. Mishono gani ambayo umeifurahia zaidi? Hata kama sijaweka katika video hii, ni video ya nyuma, unaweza ukacomment, nimependa mshono wa design gani, nimependa mshono ambao ulipost. Moja kwa moja sisi tutaichukua mishono ile na kuweza kuiweka kuwa top 10. Kwa hiyo hapa tunachuja mishono jamani, kacha ndo kama hizo tunazoziona. Very amazing pink color imeweza kunogesha sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Kwa hiyo mpendwa wangu, mavazi ya kitenge ndo kama hapo tunayaona hapo, lesi zilizochanganywa na kitenge tunaziona. Kwa hiyo mpendwa wangu, fuatilia TZ Fashion, usiache, lakini pia usiache ku comment na ku like. Pia kwa wale ambao hawaja subscribe, subscribe channel yetu, uwe mtu wa kwanza kupata video zetu nzuri ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Haya, mwendo ndo kama huo tunaona jamani, maswaga ndo kama yote yapo hapa pa TZ Fashion, manzuri na zinaweza kupendeza. Angalia mkato wa hiyo nguo jamani, mkono mmoja mnaona ulivyo, mwingine mnaona ulivyo, kilemba kimetulia. Haya jamani, vipenzi vyangu, yellow color imeweza kutulia. Pia jamani, nilishia kuzungumza kuhusiana na kuweza kupangilia rangi na rangi yako ya mwili unapangiliaje. Kwa hiyo mpendwa wangu, nadhani masomo hayo tayari nilishayazungumza. Kwa hiyo tunaona hapo kabisa ni black color, lakini ameweza kuvaa nguo ya yellow, imeweza kumvutia zaidi. Kwa hiyo ameweza kuchagua na nguo ambazo zinaendana na yeye. Mimi mpendwa wangu sina la ziada, naombeni comment hapo, tuchague mishono yetu, tuipigie kura iweze kuingia top 10. Bye bye. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Bye bye.